Leo tarehe 4 mwezi wa 4 2023 tunayo furaha kwamba tumeweza kupokea kompyuta zipatazo 7 kutoka kwa wenzetu MMRC NIMR Mbeya ambao wameshirikiana na shirika lisilo la kiserikali la CHAI, na hii ni mwendelezo wa ushirikiano kati yetu na hizi taasisi mbili. Kwa mfano, wenzetu wa CHAI wametusaidia sana kwenye kuboresha miundombinu kwa maana ya majengo ya jengo la uhandisi, lakini hivi sasa wanatusaidia kwenye kuhakikisha kwamba tunaweka vifaa vitendea kazi, lengo ikiwa ni kuboresha huduma na za wagonjwa, lakini pia kuimarisha kitengo chetu cha uhandisi ili kifanye kazi kubwa zaidi kwenye swala la vifaa tiba, swala la kugundua mifumo mbalimbali. Na kwa hiyo tunawashukuru sana sana wenzetu wa CHAI na NIMR MMRC Mbeya kwa jinsi ambavyo wametupa ushirikiano na wanaendelea kutupa ushirikiano, na ahadi yetu ni kwamba vifaa hivi vitatumika kama ambavyo imekusudiwa na kuleta tija katika huduma tunazozitoa.
Kwa jina naitwa Dr. Nyanda Elias Ntinginya, ni kiongozi katika kituo cha NIMR Mbeya ambacho kipo ndani ya hospitali ya Rufaa ya Kanda. Na sisi tupo chini ya taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu taifa. And niko hapa, tumekuwepo hapa tangu miaka ya 1996 wakati kituo chetu kimeanzishwa, na mojawapo ya waanzilishi ni hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Mbeya, na ambao tumekuwa tukishirikiana katika kufanya tafiti mbalimbali katika kuweza kutatua na changamoto za afya kwa Mtanzania. Na leo hii na mahusiano yetu yamekuwa yakiendelea, kuna ambao tumekuwa tukifanya na wadau mbalimbali. Leo kituo cha NIMR Mbeya kikishirikiana na shirika lisilo la kiserikali la CHAI tumetoa kompyuta 7 kwa hospitali yetu pendwa ya Kanda ya Mbeya ili kompyuta hizi ziweze kutumika katika kusaidia katika kutoa huduma kwa wananchi wa ukanda huu. Kwa ni furaha yetu na tumekuwa na nafasi nzuri kwa sababu kupitia hayo wote tunaangalia namna ya kuweza kutoa huduma bora za afya kwa wananchi katika nchi yetu hii.
Naitwa Esther Dennis Koti, ni biomedical engineer. Tunawashukuru wadau wetu NIMR kwa msaada wa kompyuta 7 zitaenda kutusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku katika idara yetu ya uhandisi.